Waziri wa Barabara Kipchumba Murkomen ameahidi serikali ya Kenya Kwanza inafanya kazi na viongozi wote bila kujali mrengo wa kisiasa. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kiserian, amedai baadhi ya wabunge wa upinzani vilevile wanafanya kazi na Rais William Ruto.
Mnajua Mheshimiwa Rais alichaguliwa kwa Kenya Kwanza, lakini anafanya kazi na viongozi wote. Anafanya kazi na viongozi wote. Hata mbunge wa jirani wa Kogoya hapa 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 tu Lang'ata constituency alichaguliwa kwa chama gani? Si mnajua Jalango alichaguliwa kwa ODM, lakini anafanya kazi na rais. Si mnajua hivyo? Na wengine wengi wanafanya kazi na rais. Sisi tumesema kama serikali, nchi yetu lazima ndio isonge mbele, lazima sisi kama wananchi tuhakikishe ya kwamba ile serikali imechaguliwa is held into account.
Murkomen ameahidi upande wa upinzani ulishindwa kutua uongozi baada ya kushindwa kuuza manifesto yao.
Na wale ambao waliuza manifesto yao, unajua kwa mfano sisi tulikuwa tunasema tutapunguza bei ya fertilizer. Tulisema ama tukusema? Lakini ndugu zetu wale wengine walikuwa wananyamaza, hawasemi kitu. Kina MC hapa wanasema ati tukipatia pesa wadosi ita trickle down. Sisi tukasema tutapatia farmers kwa chini, ndio bei ya mahindi kuje chini na cost of living iweze ikapunguzwa. Sasa jana mmesikia rais ametangaza, tulipoingia ofisi akapunguza ikakuwa 3500. Jana amepunguza imekuwa 2500. Ile ya 3500 karibu sasa tuanze kuvuna mahindi.
Hata hivyo, ameshukuru mrengo wa Azimio kwa kukubali mazungumzo na serikali.
Uzuri sasa Mheshimiwa Kalonzo anasimamia upande ule mwingine na Kimani Ichung'wah anasimamia upande huu mwingine. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot na Cecily Mbarire na Wambilianga hawakuwa na ile kiburi ya kusema hata kama wao wamechaguliwa hawataongea na wale ambao hawajachaguliwa. Walikubali wakasema we are one people. To thank our friends kwa opposition kwa sababu wamekubaliana kwamba kupigana, kuuana, kuibia watu mali yao haitaweza kupeleka nchi yetu mbele. But as a country we will no longer go back to violence or allow terror and violence as a way of communication. We must be able to sit down together and sort the issues we want to sort, but not by destroying lives and property. Number two, tumekubaliana kwamba hatutarudi tena nchi ambayo ukiangalia serikali huwezi jua serikali ni gani, opposition ni gani.
Jina langu ni Ruth Ndinda.